Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kuna tumekutana kwa taarifa zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Lulu Diva, tupo na Sexy Diva, Divana. Diva bana ameweza kuandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram na akitoa onyo kali kwa msanii Lavalava, kwa sababu Lavalava pia amehusishwa kwamba anakuwa anamzungumzia sana kwenye media, lakini pia ametoa onyo kali kwa media ambazo zinakuwa zinamwandika vitu ambavyo si vizuri. Tunakumbuka kama sio mwaka juzi, itakuwa ni mwaka jana pale ambapo ilisemekana Lulu Diva anatoka yupo kimahusiano na Lavalava, lakini alikuja Lavalava alimbembeleza yule mwanamke, lakini mwanamke akakataa, akapigwa kibuti, akawa ameachwa. Lakini tukaja kushangaa wanatoa ngoma, sisi tukaamini kwamba ilikuwa ni kiki ya wimbo, lakini kumbe Lavalava alikuwa anamaanisha kabisa alikuwa anampenda yule mwanamke. Sasa mwanamke alishakataa mpaka leo hii hataki kuwa naye. Sasa zimebaki Lavalava anakuwa anamzungumzia kitu ambacho yeye mwanamke hapendi. Nadhani juzi kati pia nilikuja kuelezea issue moja ambayo alikuwa anizungumzia udada, ni kuhusiana na watu kuwa wanamzushia kwamba ana mapenzi au wanatoka kimapenzi na msanii mpya kutokea WCB D Voice. Mwanamke alikataa, ambaye ni Lulu Diva, alikataa kabisa, akasema kwamba yeye hana mahusiano na huyo mtu, ila nyie tu mnataka kukuza kila kitu. Sasa wanakuambia kinachofuata, anasema kinachofuata ni sheria itafuata mkondo pale ambapo watakuwa wanamzungumzia, yani mara kina Lavalava anamzungumzia, mara Lulu Diva si mwanamke, mara si nini nini. Anakuambia yeyote atakayemzungumzia basi atakutana na mkono wa sheria. Lavalava sasa hiyo ni onyo umepewa kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Anakuambia alikuwa anakaga kimya, alikuwa haandiki chochote, lakini amechoka, imekuwa ni too much. Wanamwandika sana, wanamsema sana, ameonywa Lulu Diva. Lulu Diva ametoa onyo kwa huyu mwamba ambaye ni ndugu yetu kabisa Lavalava na watu wengine wote wanaomzungumzia. Yeye ameweza kuposti na kusema kwamba imebainika kuwa baadhi ya watu na media zikihusika kusambaza taarifa za uongo na zisizo na msingi kuhusu mahusiano yangu binafsi. Taarifa hizi sio tu kwamba zinachafua jina langu, lakini pia zinaharibu heshima yangu katika jamii na kwingineko. Ninawapa onyo rasmi kuwa mnalo jukumu la kutengua kauli hizo za uongo mara moja. Nawapa muda wa hadi kesho saa 4 asubuhi ambayo itakuwa tarehe 22, kesho saa 4 asubuhi kufanya hivyo. Iwapo hamtatengua kauli zenu ndani ya muda mfupi uliotolewa, nitachukua hatua za kisheria mara moja ili kulinda haki zangu na heshima yangu mimi Lulu Diva. Akinasema kwamba kuna muda nakaa kimya, ila haimaanishi mimi ni mjinga au ni mpumbavu, ila anaamua kuwa kimya kwa kulinda na kujiheshimu binafsi. Ila sasa naona naonekana kama vile zoba kwa kutaka kutrend kwenu kutumia jina au maneno kuhusu mimi. Nimechoshwa na nimechoka tabia hizo, ikiwemo baadhi ya media na wasanii kwa kauli mbaya za kuchafuliwa. Nimesikitishwa na kauli za msanii Lavalava dhidi yangu zisizo na heshima dhidi yangu. Na hisi sasa ni muda wa kila moja kumheshimu wenzie na kutokuchukuliana poa. Sheria itachukua mkondo wake kwenye hili na mkome mara moja, na sio ombi, ni lazima sheria itafatwa. Nimewachoka. Huyu ni dada yetu kipenzi kabisa ambaye ni Diva au Lulu Diva kama ambavyo anajiita, Sexy Diva. Anakuambia kwamba sasa amechoka. Kinachofuata ni sheria kufuata mkondo wake, ni kuwachukulia tu sheria na barua zinatupwa kama Pilato. Unarushiwa tu barua afunguliwe baraba huyu sasa Lavalava. Wanasema kwamba mwanasheria wako niko hapa. Na wewe unataka bilioni 5 au unataka shingapi wewe? Vita na ma-ex jamani. Kumbe na wewe una heshima zako eh? Nitieni basi Juma Lokole aje kusema kitu huku. Kiki New Music Soon. Jina la wimbo linaitwaje? Tunawajua. Yaani tunawajua sana. Hizo ni kiki za mziki, tushagawachoka. Mnafanyaga mambo kama hayo siku zote na sisi tushagawazoea. Wasikuwa utashinda kesi dada, bilioni 9 hiyo inakuja muda si mrefu.
Nowadays watu wameshachangamka hadi raha kweli kweli. Kwani uongo? Wewe ukiingia kimahusiano na mdogo wetu Dvoice ili umlagai akuandikie nyimbo, sasa hivi umemwacha mata. Kwamba Dvoice njoo umwimbie Zoba. Sasa wewe taka bilioni 10, utake pesa bilioni 10 ulipwe, maana wanakuchafua. Vinginevyo sheria ifuate mkondo. Huyu Lavalava haja move on tu. Ni kinganizi sana kama nini. Huyu Lulu, kwani wewe unataka bilioni ngapi? Sema mwenyewe kabla mahakama haijasema. Kumbe sio mimi tu natumiaga note kuandaa taarifa kubwa. Nimekupenda pia. Wasikwamba Lulu Diva, pole pole dadangu, ila we pambana, acha waseme binadamu nyumba ya maneno. Kwa binadamu ni nyumba ya maneno. Usiogope, umepitia mbali sana mpaka muda huu, ila pambana mdogo wangu, yote yatakwisha. Mnayataka wenyewe, muwe mnaangalia watu wa kufanya nao kazi, na hizo kiki achaneni nazo kabisa. Wiki imefunga bana, wanasema tuacheni kidogo. Wewe unataka bilioni ngapi tukulipe kabisa, usitusumbue tena. Unataka kiasi gani cha pesa tukuingizie kwenye account? Wanasema sasa wewe una heshima gani? Toka ustake tufufue madudu yako. Wasema hebu toa nyimbo usichanganye. Tupo live, kumeanza kuchangamka Insta. Hawa mabebi wameshaanza kutengana na sasa kilichobaki ni kudhalilishana tu. Kuna kipindi cha nyuma nilikuwaga hivi hivi, kumbe nilikuwa nyimbo inatoka. Mimi nipo tu nasoma zangu comments, baadaye nikapumzike. Wanasema kwamba hakuna chochote hapa, ni kiki tu. Wanasema kwamba kutumia neno mpumbavu kwenye kudai haki ni kukosa haki ya kudai haki. Wanasema sasa wewe una heshima gani kwenye jamii? Haujui kama mavideo yako tunayo. Tuna video zako nyingi sana huku za ovyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe kupita hapo chini sipita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GIZ Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada tokea makengele na kusema mara moja, maana yake unakuja kisha kabisa kujipatia taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata taarifa zote tunazopita nazo kila wakati. See you once you see me.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two